Shabiki wa klabu ya Simba anajulikana kwa jina la GB64 anasema wachezaji wa Yanga wote ni Simba. Kila mchezaji wa Yanga scout yake ilikuwa ni Simba. Kwa mjibu wa GB64 anadai kwamba kilichofanyika kwa klabu ya Yanga ni aliweza kuwaona hao wachezaji wakati wamekuja kucheza na klabu ya Simba, hivyo scout yake ilifanyika na klabu ya Simba. Kwa mfano, akitolea mfano wachezaji ambao walitokea AS Vita, klabu ya nchini DRC Congo, wote hao waliweza kuonekana walipokuja kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hapa Tanzania, na ndipo ambapo klabu ya Yanga iliweza kuwaona wachezaji hao. Huku akizungumzia kuhusu Aziz Ki, Aziz Ki naye anadai kwamba alikuja akaonekana baada ya Simba kuweza kucheza na timu ambayo alikuwa anachezea hapo awali kabla hajajiunga na klabu ya Yanga. Kuhusiana na swala la Pacome, Pacome anadai kwamba Pacome aliletwa na Aziz Ki, hivyo wachezaji wao walio wengi scout yake ilifanyika na Simba. Kwa hiyo wachezaji wote wa klabu ya Yanga ni scout yake ilifanyika na klabu ya Simba, kwa kuwa hao wachezaji waliweza kuonwa na klabu ya Yanga baada ya kuja kucheza na Simba, vinginevyo wasingeweza kuwaona uwanja, wasingeweza kuwasajili. Lakini anachodai tena GB64 anadai kwamba kinachowasaidia klabu ya Yanga wenyewe hawauzi wachezaji, bali wanawang'ania muda wote, hawataki kuwauza, tofauti na klabu ya Simba ambao wao mchezaji muda wote wanamuuza, na hata hao waliosajiliwa kwa sasa wanaweza kauzwa muda wowote kwa kuwa wakiwa wanahitajika kwenye soko. Lakini kwa mfano wachezaji wengine ambao walihitajika na vilabu vingine, kwa mfano Aziz Ki aliweza kuhitajika na vilabu vingi barabarani Afrika, lakini wa Yanga waliweza kumzuia kwa kuwa wanaogopa kuwauza hao wachezaji. Yeah, anaogopa kuwauza hao wachezaji, na ndio maana wanabakia na wachezaji wale wale na kiwango kinabakia vile vile, kwa kuwa wachezaji hao hawatoki wala hawaingii wengine wapya. Aliweza kuzungumza GB64. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka.